Ni kualike mwanamichezo mwenzangu katika Mbungi ya Africa Swahili TV tuweze kuzunguka pamoja kuyafahamu yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Wanandinga wanaounda kikosi cha Serengeti Boys wamefaulu vipimo vya MRI na sasa wapo tayari kushiriki katika fainali za michuano ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 zinazotaraji kufanyika huko Gabon. Akizungumza na Mbungi ya Africa Swahili TV, afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema tayari TFF imeshapokea barua kutoka katika shirikisho la mchezo wa soka barani Afrika CAF ikithibitisha kwamba wanandinga wa Serengeti Boys wana umri sahihi. Wanandinga hao walifanyiwa vipimo hivyo jijini Dar es Salaam na Daktari Pedro kutoka CAF ili kuepuka gharama za kufanya vipimo hivyo nchini Gabon.
Ni kwamba CAF wana taratibu kwamba kabla ya kuanza fainali yawezekana ikawa kule kule Gabon au wangeweza kufika hapa kuwapima vijana wetu, lakini ili kuepusha gharama na kuweza kufuatia kwa karibu uhalali kwa mujibu wa kanuni wa umri wa vijana, CAF walikuja wenyewe hapa, Dr. Pedro alikuja hapa akawapima vijana wetu na akawa ametuma taarifa CAF, na tumepata taarifa kutoka CAF ikisema kwamba Tanzania sasa inaweza kushiriki fainali zile kwa sababu tayari vijana wake wameshapitishwa kucheza fainali zile kwa mujibu wa kanuni, kwamba imethibitika pasipo shaka kwamba vijana wetu ni under 17.
Katika hatua nyingine, Alfred amesema kikosi cha Serengeti Boys kimeendelea na mazoezi kikijiandaa kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki itakayofanyika kanda ya Ziwa na baadaye kwenda katika kambi ya nje ya nchi kabla ya kuelekea Gabon.
Na zaidi maandalizi yao yanaendelea vizuri hapa Dar es Salaam, ambayo sasa itakuwa ni ya wiki moja tu kutoka sasa, lakini wataenda tena wiki ya mwisho kucheza kule Bukoba mkoani Kagera, mechi tatu ambazo tulishazitangaza dhidi ya Uganda, Burundi na Rwanda. Wakimaliza huko watarudi hapa tuwaage, tuwape jezi mpya, tuwape bendera, wakilishe nchi yetu vizuri. Lakini watakapoondoka hapa sio kwamba wanaenda Gaboni moja kwa moja, wanakwenda Morocco kwa ajili ya maandalizi ya muda mrefu ya takriban mwezi mmoja. Baadaye wiki moja watakuwa Kameruni kwa ajili ya maandalizi hayo, ambapo watakuwa na michezo miwili pale tarehe 3 na tarehe 6 pale Kameruni. Baadaye watasafiri kwenda Gabon ambapo watakuwa na kambi ya wiki moja kabla kuanza fainali hizo Mei 14.
Mpango uliopo sasa kwa Serengeti Boys ni Gabon mpaka kombe la dunia. Hivyo, ewe Mtanzania mpenda soka, unaweza kuichangia Serengeti Boys kwa kutuma fedha kwenda nambari 223344.
Namba ya kuchangia Serengeti Boys itakuwa ni 223344, na hii namba itaweza kutumika katika mitandao ya Airtel, Tigo na Vodacom. Na jinsi ya kulipia, utalipia kwa njia ya Selcom malipo, utapiga namba ya mtandao husika ili kuweza kuingia kwenye zile services au huduma za pesa, na utakapoingia katika huduma za pesa utaweza kwenda kuchagua Selcom Pay na kuingiza namba yako ya kulipia ambayo ni 223344 na kuweza kuchangia kiasi cha fedha ambacho utakuwa umekitenga kwa ajili ya kuisaidia Serengeti Boys.
Uongozi wa klabu ya Azam umeapa kutokuchukua hatua zozote ikiwemo kuandika barua kwenda katika shirikisho la mchezo wa soka barani Afrika CAF kuhusu vurugu walizofanyiwa nchini Swaziland walipokwenda kwa kipiga katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya klabu ya Mbabane Swallows, kwani msimamizi wa mchezo huo alishuhudia vurugu zote ambazo Azam FC walifanyiwa. Akizungumza na Mbungi ya Africa Swahili TV, afisa habari wa Azam FC Jaffa Idi Maganga amesema kilichowapeleka Swaziland ilikuwa ni kutafuta matokeo ya uwanjani na kukiri kwamba wapinzani wao walikuwa wazuri kuwazidi. Katika mchezo huo Azam walizuiwa kuingia na basi lao uwanjani, lakini pia walilazimika kubadilishia nguo katika basi hilo, kwani katika vyumba vya kubadilishia nguo walikuta kuna hewa nzito sana, hali ambayo iliashiria kwamba kuna hewa fulani ambayo ilikuwa imepulizwa katika chumba hicho ili kuwachosha wanandinga wa Azam.
Ingine ni kwamba vurugu zile zilisababisha kushambuliwa kwa CEO wetu wa Azam Football Club Said Kawemba, kiasi kwamba wachezaji hawakukubali, wakashuka kwenye basi na wao kwenda kupambana nao, kushambuliana nao wale mabaunsa wa pale pamoja na polisi. Lakini baadaye mechi commissioner akasogea pale na kuweka hali tulivu. Baada ya hapo tulitoa basi nje, wachezaji wetu wakajiandaa kuingia vyumbani. Kuta vyumbani hali si nzuri, umepuliza vitu vya ajabu ajabu, makemo chemicals, tukamuita Kamishna mchezo akaja akagua, akakuta kweli hali si nzuri, akaamuru tuweze kukaguliwa kwa nje, lakini ilibidi tuvalie vyumbani, yaani tuvalie kwenye basi jezi kwa ajili ya kujiandaa, lakini ukaguzi wa timu ulifanyika nje, hatukuingia tena vyumbani, na match commissioner aliruhusu hali hiyo kutokana na situation jinsi gani aliiona kwenye vyumba vile vya wenyeji wetu.
Akizungumza na Mbungi ya Africa Swahili TV, afisa habari wa Azam FC Jaffa Idi Maganga amesema kilichowapeleka Swaziland ilikuwa ni kutafuta matokeo ya uwanjani na kukiri kwamba wapinzani wao walikuwa wazuri kuwazidi.
The game was very successful, tumecheza na tumefungwa kihalali with no problem. Lakini tulicheza tukiwa na majeruhi wengi sana. Ukiangalia hatukuweza kumtumia Boko, Kingu pamoja na Aggrey Morris. Wote hawa ni majeruhi ambao walikuwa nje. Lakini vile vile Himid Mao amecheza akiwa na tatizo la bega, aliumia hapa Dar es Salaam katika first round, mchezo wa kwanza watu tumecheza Dar es Salaam. Domayo alikuwa na malaria. Abubakar Salum alikuwa na tatizo la kidole gumba tangu hapa, alikuwa anasumbuliwa, lakini ilibidi acheze hivyo hivyo.
Wakati huo huo, Jaffa amesema kikosi cha Azam kinataraji kuanza mazoezi yake siku ya Alhamisi tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya klabu ya Yanga utakaopigwa Aprili mosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tuna wachezaji wetu, tunatarajia kwamba tutaanza mazoezi kesho kujiandaa na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao kwenye ratiba unaonyesha tutacheza tarehe 1 ya mwezi Aprili. Kwa hiyo tunaingia kambini kujiandaa mazoezi hayo, lakini tuna wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa, hawatakuwa na wenzao akiwemo Kapombe, Erasto Nyoni, David Mwantika, Gadiel Michael, Abubakar Sam pamoja na Aishi Manula. Hawa wamekwenda kwenye timu ya taifa na automatically hawatakuwa na wenzao. Tunampongeza mchezaji Himid Mao ambaye ni assistant captain wa timu ya Azam Football Club. Yeye amechaguliwa kuwa captain mkuu wa timu ya taifa.
Klabu ya Azam kwa sasa haipo katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Jaffa ameahidi kwamba mpango uliopo katika klabu hiyo kwa sasa ni kuhakikisha inashinda katika kila mchezo uliosalia na pia kuhakikisha wanatoa taji la kombe la shirikisho ili waweze kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Tuangalie sasa Mbungi kimataifa. Majiji ya Paris pamoja na Los Angeles yameonyesha nia ya kuandaa michuano ya Olimpiki pamoja na michuano ya wachezaji wenye ulemavu yaani Paralympics kwa mwaka 2024. Hata hivyo, kamati ya kimataifa ya Olimpiki imeonyesha nia ya kuipa miji hiyo nafasi ya kuandaa michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 na ile ya mwaka 2028 mwezi Septemba. Mpiga makasia wa Ufaransa Tony Estanguet amesema wakati sahihi kwa jiji la Paris kuandaa michuano hiyo ni mwaka 2024, na kama hilo litashindikana, anaona itakuwa sio rahisi kwa jiji hilo kuandaa tena fainali za michuano ya Olimpiki. Tony amesema kuandaa michuano hiyo kwa mwaka 2024 itakuwa ni rahisi, kwani miundombinu iliyopo inaweza kutumika, lakini jiji hilo halina fungu kwa ajili ya kuandaa michuano hiyo mwaka 2028. Sababu hasa ya jiji la Paris kutaka kuhodhi michuano hiyo ya mwaka 2024 ni kwa sababu serikali ya nchi hiyo ipo tayari kutoa ushirikiano kwa asilimia 95. Kwa upande wa kamati ya Olimpiki ya jiji la Los Angeles imejipigia chapuo kwa kusema kwamba michuano hiyo ikifanyika katika jiji hilo itakuwa imefanyika katika jiji sahihi na kwa muda sahihi. Maandalizi katika jiji hilo yako tayari kwa asilimia 88, kwani miundombinu itakayotumika ni miundombinu ya umma, huku suala la usalama nalo likiwa limepewa nafasi kubwa. Hata hivyo, kumekuwepo na taarifa zinazosema kwamba jiji litakalokosa nafasi ya kuandaa michuano ya mwaka 2024 litapewa nafasi ya kuandaa michuano ya mwaka 2028. Kura ya nani atakayepata fursa ya kuandaa michuano ya mwaka 2024 inataraji kuamuliwa na wajumbe wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC. Kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amesema timu yake inaweza kufanya vyema na kupata matokeo katika michezo mbalimbali kama itaachana na dhana ya kujiona ni bora kuliko duniani na kuwa yenye utamaduni mzuri na maadili au itikadi bora. Southgate ambaye ni mrithi wa kocha Sam Allardyce ameyasema hayo akiwa anaelekea katika kibarua cha kuhakikisha Uingereza inapata matokeo kuelekea katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Lithuania utakaopigwa katika dimba la Wembley siku ya Jumapili katika kuwania nafasi ya kushiriki katika fainali zijazo za kombe la dunia.
Hata hivyo, kocha huyo amesema hadi sasa tayari ameshaweka sawa mipango yake ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo mfumo mpya katika vituo vya kukuzia vipaji pamoja na waalimu wa kufundisha soka. Southgate ametolea mfano mfumo uliopo nchini Ujerumani kwa kusema kwamba chama cha soka nchini Ujerumani DFB kimeweka mfumo mzuri kwa kuhakikisha wachezaji chipukizi kutoka katika vituo vya kukuzia vipaji wanapata fursa ya kucheza katika ligi ya Bundesliga. Akitofautisha soka la Ujerumani na soka la Uingereza, kocha huyo amesema ligi kuu soka nchini Ujerumani Bundesliga ililazimika kuchelewa kuanza ili kutoa fursa kwa timu iliyokuwa imekwenda kushiriki katika michuano ya Olimpiki, hali ya kuwa Uingereza haikuingiza hata timu katika michuano hiyo. Southgate amesisitiza kwamba Uingereza isipotoka katika mtazamo iliyonao sasa haitafanya vema katika mchezo wa soka. Kufika hapo, Mbungi haina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukutayarishia, mimi ni Akida Kilango na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa Swahili TV. Lughayetu, Sautiyetu.